Ya kwanza ya ukarabati wa uwanja wa ndege wa Dodoma ambao umekamilika kwa zaidi ya asilimia 70 unatarajiwa kuzinduliwa rasmi hapo kesho.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amewaambia waandishi wa habari mkoani humo kwamba uzinduzi huo utafanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais John Magufuli. Mwandishi wetu Idi Maalim ametuandalia taarifa hii kutoka Dodoma.
Uwanja wa ndege Dodoma ambao kwa mujibu wa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa umekamilika kwa kiasi kikubwa kuweza kutua na kuruka kwa ndege za kati na hivyo kufungua milango kwa wafanyabiashara na viongozi kutumia uwanja huo.
Lakini hivi sasa tumeshakamilisha takriban kilomita 2 ambapo ndege kubwa zote za kati na kati, sio zote lakini kati na kati zinaweza kutua sasa hivi bila matatizo yoyote. Naomba niwashukuru tena hasa mkandarasi Chiko, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi ambayo si kawaida kwa wakandarasi wengi kuifanya kazi hiyo.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana anasema kuwa uzinduzi wa awamu ya kwanza utafanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Tuna mawasiliano ya uhakika barabara, lakini wote mmeshasikia sasa reli inaanza kukarabatiwa na uwanja wa ndege sasa na wao unakwenda kuwa katika mazingira mazuri. Maana yake nini? Kama makao makuu, wawekezaji, wafanyabiashara na viongozi na wageni wengine wataweza kufika Dodoma kwa njia ya anga. Kwa kesho saa 10 tutakuwa na zoezi hilo. Katika awamu ya kwanza, narudia tena kushukuru wizara na ni matumaini yangu awamu ya pili nayo itafanywa kwa haraka.
Ili kuhakikisha kuwa uwanja unaleta tija kwa taifa, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inayataka mashirika ya ndege kuanzisha safari za anga katika mji mkuu Dodoma. Mhandisi George Sambali ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini.
Ndege hizi ndogo gharama yake ni kubwa kwa sababu ni sawasawa na taksi, lakini hizi scheduled flights za watu 50, za watu 70, bei zake mara nyingi zinakuja kuwa karibu nusu ya bei ya hizi ndege ndogo za chata. Kwa hiyo tunaamini hiyo itafungua nafasi kwa watumiaji wa viwanja vya ndege kuja hapa moja kwa moja. Distances za Dar es Salaam mpaka hapa ni karibu masaa 7-8 huko barabarani. Kutoka Mwanza masaa 7-8 kuja Dodoma. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba itarahisisha movements za watu kutoka pande zote za nchi kuja Dodoma moja kwa moja kwa shughuli za kitaifa, na hapa tukijua kwamba ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tulikuwa tunapanyima fursa hiyo ya watu kuweza kuja hapa moja kwa moja, kama ambavyo sasa tunaamini baada ya mradi huu kukamilika kutakuwa na wepesi huo.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.